Crazy Rocket now available on PMBet.
Wananchi wanasema popote ilipo Yanga lazima waende wakaitazame Young Africans, yani hata ikiwa mbinguni wao wako tayari kuifuata huko huko. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni kubonyeza www.pmbet.co.tz, lakini pia kwa mwenye simu ndogo nyota 149 nyota 23 alama reli, na kwenda kuzungumza na mashabiki ambao wamefunga safari hapa kwenye boti kukata maji mpaka kuelekea kule ilipo Young Africans katika uwanja wa New Amaan Complex. Niko na dada hapa amevalia bendera ya Young Africans, nguo ambayo inaashiria mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo vipi?
Mambo safi, ni aje?
Shwari?
Shwari kabisa.
Nini kimekusukuma zaidi mpaka umeamua kusafiri kuifuata Young Africans?
Kimenisukuma kwa sababu naipenda timu yangu. Nimetoka Morogoro, kwa sasa hivi niko hapa naelekea Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yangu.
Umetoka Morogoro?
Yeah, nimetoka Morogoro.
Umeingia leo da?
Yes, nimeingia leo da na sasa hivi nimepanda boti kuelekea Zanzibar.
Hujataka hata kupumzika?
Hapana, sijataka kupumzika.
Nini ambacho kinakuvutia zaidi ndani ya klabu yako?
Kinachonivutia zaidi kwa sasa hivi naona klabu yangu inafanya vizuri zaidi, wachezaji wanajituma sana. Tukiangalia mchezo wetu ambao tumecheza nje, tulikosa nafasi nyingi, lakini hatimaye tumepata goli la ugenini. Goli la ugenini ukitaka kujua lina thamani gani, angalia upande wa wenzetu. Wamejitahidi sana kupata goli, walijitahidi sana kupambana wapate goli la ugenini, lakini walikosa. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi kama wanachama wa Yanga, wachezaji wetu wamejitahidi, wametuonyesha kitu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kesho tutapata ushindi mzuri zaidi na tutapata magoli mengi zaidi tukiachana na nafasi ambazo tulikosa huko nyuma.
Kwa namna ambavyo ulikitazama kikosi kilivyocheza dhidi ya CBE kule Ethiopia, unaiona nafasi ya Young Africans kuvuka katika hatua ya group stage?
Naiona kabisa iko wazi kwa sababu tulikosa nafasi kweli. Yani hiyo mimi naweza nikasema ni kimpira zaidi, na katika mpira huwezi ukapata nafasi zote. Tulikosa nafasi nyingi, lakini tulijitahidi. Huyo huyo Dube ambao alikosa nafasi nyingi alijitahidi akapata ile nafasi moja na hatimaye tukaibuka kidedea. Hivyo basi mimi naamini mwalimu atakuwa amewapanga wachezaji na wachezaji watazingatia yale yote makosa ya nyuma kesho Zanzibar, na kuhakikishia kabisa mwandishi tutapata ushindi wa magoli mengi sana.
Sawa sawa. Bwana, wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani kesho aende akazitikise nyavu za Ethiopia, za CBE?
Namtamani sana Pacome na Aziz Ki.
Pacome na Azizi.
Yeah.
Hiyo combination na kukosha eh?
Sana, nawapenda sana, ni wachezaji ambao wananivutia sana, na mchezaji mzao mwingine ambao ananivutia sana Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Yeah.
Nini Ibrahim Bacca na mnaenda kwenye ardhi yake leo?
Yeah, tunaenda kwao kwenye ardhi yao, wananivutia sana, najitahidi sana. Ibrahim ni mlinzi mzuri sana.
Lakini watani zako si unajua wanacheza Jumapili?
Wanacheza Jumapili na wenyewe tunawatakia kila laheri, wapambane. Hatimaye mwisho wa siku soka letu kila mtu aweze kuipeperusha bendera ya Tanzania vyema.
Nafasi yake unaiona?
Nafasi yao naiona.
Hajapata goli lolote ugenini ujue.
Yeah, kwenye football kila kitu kinawezekana. Hajapata goli lolote lakini akipambana ana uwezo wa kutoboa. Yaani kila kitu kwenye football kinawezekana.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo akipambana wanaweza wakavuka. Yeah.
Nikushukuru sana lakini umependeza sana.
Shukrani sana wananchi, sisi kupendeza kawaida yetu.
Kawaida yenu.
Yeah.
Taratibu tu.
Yanga hii unaifungaje?
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Baby maarufu Madam Yanga wa Morogoro.
Madam Yanga Morogoro.
Yes.
Upo ndani ya boti kuifuata Yanga.
Yanga. Mapema sana eh.
Umesema Yanga hii?
Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii unaifungaje? Mimi nakuachia wewe mtazamaji wa PMTV, drop comment yako hapo niambie Yanga hii unaifungaje?